Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu sana, tuendelee kuzungumza michezo kama ilivyo kawaida. Tunafahamu ya kwamba stori kubwa siku ya jana ilikuwa ni sakata la Feisal Salum Feitoto na mwendelezo wake wa kile ambacho kimeendelea kufanyika, lakini pia akizungumza manyanyaso ambayo kimsingi aliyapitia ndani ya kikosi cha Young Africans maarufu kama klabu ya Yanga. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff, mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Na mengi sana alizungumzwa siku ya jana, si ndivyo? Tunapata picha ya kile ambacho kimsingi jana kilizungumzwa kwa namna moja ama nyingine, lakini moja kati ya jambo ambalo lilizua pia maswali kwa namna moja ama nyingine ni kile ambacho alikizungumza Feisal Salum Feitoto kwamba yeye alikuwa anakwenda kusaini mkataba wa miaka 2, lakini mwisho wa siku akakuta kwamba anapaswa kusaini mkataba mwingine, yaani mkataba ambao alitaka kusaini yeye ni wa miaka 2, lakini baadaye ikaja ikagundulika kwamba amesaini mkataba wa miaka 3, tatizo ikiwa ni lugha ya Kiingereza, kwa kuwa hajui lugha ya Kiingereza ikampa sintofahamu kwa namna moja ama nyingine, na akasaini mkataba ambao alikuwa hajui nini ambacho kipo kwenye mkataba. Tunafahamu kwamba kutokujua sheria hakukupi sababu yoyote ama unafuu wowote pale ambapo utaivunja sheria. Ukivunja sheria kwa kutokujua bado utakuwa umevunja sheria kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuhusiana na sakata hilo limekuja na picha ya tofauti, na kupitia VOT Media tukaona isiwe tabu tumtafute mwanasheria ili kuweza kupata picha ya kwamba nini ambacho mchezaji of course anapaswa kukizingatia anapokwenda kusaini mkataba ili mwisho wa siku kuepusha maswali hapa na pale, kuepusha sintofahamu, kwa sababu tunafahamu sakata la Feisal, kwa mujibu wa maelezo yake, yeye alikwenda peke yake kwenda kusaini ule mkataba, akwenda na mwanasheria yoyote kwa ajili ya kwenda kusaini mkataba, akwenda na msimamizi yoyote, alikwenda yeye kama yeye na kusaini mkataba ambao baadaye alikuja kuona kwamba una changamoto moja au mbili. Sasa kwenye laini ya simu hapa tuko na mwanasheria wa kujitegemea Advocate Emanuel Muga kuzungumza naye kuhusiana na hili sakata. Wachezaji wanapaswa pengine kuzingatia nini ili mwisho wa siku wawe katika sehemu salama pale ambapo wanakwenda kusaini mikataba. Karibu sana Advocate Emanuel Muga, tuzungumze kuhusiana na hili.
Sasa hivi ana mawakili wengi, tumeona waliomwakilisha kwenye kamati, lakini tumeona amekuja hata huyu Fatuma Karume amekuwa akiambatana naye, wanaenda TFF kumtetea tetea pale, manake mawakili. Sasa Fatuma anajua Kiingereza safi kabisa, na hao mawakili wengine wanajua Kiingereza. Kwa hiyo ukija ukasema kwamba nilisaini mkataba, nimefika hapa kwa sababu sikuelewa, anajaribu kudisown, lakini alikuwa na fursa ya kuhusisha mtu ambaye angemsaidia. Na mara nyingi hao mawakili wanakwenda tu kwa sababu wanapenda wachezaji, wanapenda ninavyoona sasa hivi ana hela, mbona na mawakili rukuki? Kwa hiyo wangemsaidia pia kwamba mkataba unakuja, kabla hujausaini unazingatia vitu vifuatavyo. Moja, je, umeuelewa vizuri? Kwamba pande zote, kwa sababu mkataba lazima ueleweke kwa pande zote. Pili, yaliyomo sasa, wewe unayakubali kwamba kweli haya ndo yasimamiwe mpaka mwisho. Kuna kitu kinaitwa sanctity of contract. Kwamba utukufu wa mkataba ulichokisaini lazima ukiheshimu. Alafu swala jingine, je, kukitokea matatizo au nini, tunaweza tukauvunja vipi? Umeelewa namna ya kuvunja huu mkataba? Kingine ni kwamba dispute resolution, kwamba kukitokea mgogoro tutautatua vipi? Sasa wao inawezekana kabisa kwenye mkataba ukaandikwa kwamba kukitokea mgogoro tutaupeleka kwenye arbitration. Arbitration sio mahakama. FIFA inakataa mahakama hizi za kawaida hizi, mfumo wa mahakama wetu ndio inakataa. Kwa sababu kitu kikienda mahakama za kawaida kinakaa miaka, au mahakama inaweza ikatoa order ya kuparalyze shughuli za michezo. Kwa mfano mtu akaenda akasema naomba injunction, ligi isiendelee mpaka swala la Feisal lipatie ufumbuzi na yeye aichezee Yanga. Sasa ligi itasimama kwa sababu ya oda ya mahakama. Ni kutengeneza mgogoro mkubwa sana katika sport. Ndio maana wakasema hizi mahakama za kawaida hizi zinazotoa injunction, zinazochelewesha kesi na kama miaka 4 tuziweke pembeni, lakini vyombo vingine havijazuiwa. Kwa hiyo kwenye mkataba, kabla ya mchezaji hajasaini na timu yake, muangalie kwamba tukitaka kutatua migogoro itakayotokana na huu mkataba twende wapi. Kiacha vile vyombo vya kamati kuu za TFF, tuopti kwenye arbitration, usuluhishi kwenye arbitration centers za hapa chini. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumepiga hatua. Kwa hiyo bwana Feisal Feitoto, hiyo ni afterthought kusema kwamba nilikuwa sijui Kiingereza, nikaletewa mkataba, nikapewa pesa mezani, sijui Kiingereza, hiyo haifanyi kazi.
Yes, mtazamaji wa VOT Media umemsikiliza hapo Advocate Emanuel Muga. Huyu ni mwanasheria Wa kujitegemea, akitupa picha ya nini ambacho unapaswa ukizingatia. Kwanza kama mchezaji unapaswa kuwa na mtu ambaye anafahamu sheria, si ndivyo? Unaweza kuwa na mwanasheria kwenda kusaini mkataba, ukaupitia mkataba, mwanasheria wako akakwambia bana, hapa kuna hiki, kuna kile cha kufanya, hiki si cha kufanya, huu mkataba una mapungufu haya, huu mkataba unakubana katika maeneo haya. Mwisho wa siku unakuwa sehemu salama ya kuamua kile ambacho unaweza kukiamua kwa namna moja ama nyingine. Hiko ndicho ambacho kimefanyika kwa uzuri wake, na umesikia kile ambacho kimezungumzwa. Kama wewe ni mchezaji, una ndugu mchezaji, ama unafanya shughuli yoyote ambayo inakuhitaji wewe kusaini mkataba, zingatia hayo. Lazima uwe na mtu mwenye uelewa wa kukusaidia wewe katika masuala mazima ya mikataba, na mwisho wa siku kila kitu kikaenda vizuri kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Pitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la VOT_media, lakini pia YouTube channel yetu tunapatikana kwa jina la VOT Media. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.
Hello.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.